Tumia ulicho nacho. Na tutaanza kwa mstari kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 mstari wa 29. Nitaomba tusome kwa pamoja. Nikisema 1, 2, 3 basi tutaenda. 1, 2, 3. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Ina maana ili upewe lazima uwe na kitu, na ili uongezewe lazima uwe na kitu. Kwa hiyo kupewa kunafuata mahali penye kitu, na kuongezewa tele kunafuata mahali palipo na kitu. Kwa hiyo ili nipewe ni sharti kwanza niwe na kitu, na ili niweze kuongezewa tele lazima niwe na kitu. Lakini asiye na kitu, lakini asiye na kitu, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Tumia ulicho nacho. Usikubali kulinganishwa, kwa sababu ulicho nacho chini ya jua hana mtu mwingine awaye yote. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Si kwamba aibe kile ulicho nacho. Ukizembea ile taji yako inaweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Kwa sababu shika sana ulicho nacho. Ni kwamba una kitu ndani yako, una kitu katika maisha yako. Shika sana ulicho nacho. Turudi sasa kwenye Mathayo 25. Turudi kwenye Mathayo 25 ule mstari wa 29. Kwa hiyo ulicho nacho ni cha thamani kubwa sana. Ulicho nacho ni cha muhimu sana katika maisha yako kuliko vyote unavyovimiliki. Ulicho nacho kinakufanya ufike mahali pale unapotakiwa kufika. Sasa kanuni iko hivi: ili niweze kupata kitu ni sharti nikitumie, basi ninapata nafasi ya kuongezewa kitu kingine, pia ninapata nafasi ya kuzidishiwa kitu kingine. Kwa hiyo nisipokitumia kile nilicho nacho siwezi kupata kitu. Kwa hiyo kitu ni matunda ya kile nilicho nacho. Unapoona kitu kimetokea, kitu kimepatikana, kilichosababisha hicho kitu kipatikane ni kile ulicho nacho katika maisha yako. Kwa hiyo kitu hakiwezi kutokea pasipo kutambua nilicho nacho na pasipo kukifanyia kazi, pasipo kukitumia kile nilicho nacho. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba nilicho nacho ni cha muhimu zaidi kuliko kitu ambacho ninakitafuta. Iko hivi, nilicho nacho Huwa hakiishi muda mpaka narudi kwa Baba. Nilicho nacho hakiwezi kuzuiliwa, iwe isiwe. Nikitoka hapa basi mahali pengine kinaweza kwenda kikatumika. Kile nilicho nacho ni siri yangu mwenyewe. Kile nilicho nacho ni kitu cha thamani sana, kwa sababu ili niweze kupata hiyo meza ambayo ni kitu, ili niweze kupata hii simu ambayo ni kitu, inategemea kile nilicho nacho. Sasa hebu tuende tena taratibu. Kwa mfano, ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8, sijaondoka kwenye ile Mathayo 25 mstari wa 29, bado tuko pale. Andiko pale linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Sasa ukiangalia ombeni, ombeni, yale ni masuala ya rohoni. Hilo ni swala la rohoni ambalo linahitaji kwanza niwe na neno la Mungu ndani yangu. Ni swala ambalo linahitaji niwe na imani, niamini kwamba Mungu yupo na Mungu yeye anafanya na Mungu yeye anatoa na Mungu yeye anafungua. Lazima niamini. Kwa hiyo ni swala la rohoni. Kwa hiyo anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo katika yale niliyo nayo, katika kile nilicho nacho, jambo mojawapo nilicho nacho ni katika mambo ya rohoni. Kuna hazina katika mambo ya rohoni. Ile imani niliyo nayo ni hazina katika mambo ya rohoni. Ile imani niliyo nayo juu ya Mungu ni hazina katika mambo ya rohoni. Ile imani niliyo nayo juu ya uponyaji, ile imani niliyo nayo juu ya maisha ninayoishi bado ni hazina ya kile nilicho nacho katika mambo ya rohoni. Kwa hiyo